Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
شمس الهدى قد أشرقت بضياء نور محمد، سحب الظلام تقشعت بجماله المتوقد.
Ibada ambayo tunatakiwa kudumu nayo mimi na wewe ni ibada ya swala. Lakini angalia, mimi na wewe tunaswali, swala zetu za kuungaunga. Ndugu zangu, hapana heri kwa mtu asiyeswali. Yaani wewe ukiwa huswali, jua huna heri yoyote, heri yako imezuiliwa. Na wengi tunaiona ibada ya swala ni jambo la kawaida, lakini mambo yako yote ambayo unayafanya yanafungwa na swala. Angalia Mtume Muhammad, Mtume anasema as-salatu imadu din, faman aqamaha faqad aqama din, wa man tarakaha faqad hadama din. Swala ndio nguzo kubwa ya dini, swala ndio nguzo kubwa ya dini. Anayesimamisha swala ameisimamisha dini, anayeiacha swala ameivunja dini. Sasa kama umevunja dini, una nini? Huna dini. Ishara inasema asiye swali hana dini, kwa maneno ya Mtume Muhammad. Lakini wewe ndugu zangu, sitaki kuyazungumza habari hatari kuhusu swala. Mtu ambaye haswali, nguo yake aliyoivaa, inamwambia laula ansakhatani rabbi, lau Mungu asingenidhalilisha kwako, mimi ningejivua nikakuacha uko uchi wewe. Nimebakia kwako kwa sababu Mungu amenifanya nidhalili, siwezi nikajitoa. Lakini nguo yako uliyoivaa inamwambia Mungu, Mungu asingenidhalilisha mimi ningejitoa, alafu ukabakia uko uchi. Asiye swali, akitoka nyumbani kwake, nyumba inamuombea kule anakokwenda, inamwambia nyumba, la tusahibaka Allah fi safarik, Mungu asikufanye rafiki katika safari yako wewe. Huko unakokwenda ukagongwa na gari, ukagongwa na nyoka, ukagongwa na nini na nini, usirudi kwako ukiwa ni mzima. Nyumba inakutakia laana wewe. Nyumba yako unayoikaa inakuombea laana, usirudi salama. Tariku sala akinyanyua tonge analolinyanyua, umekula la ubwabwa la ugali, akilinyanyua akilipeleka kinywani kwake, qalat lahu lanaka Allahu ya adu Allah, akulani Mungu wewe adui wa Mungu wewe, taakul rizqa Allah wala tuaddi faraidha, unakula riziki za Mungu wala hutekelezi faradhi zake. Ndugu zangu, kila kimoja unachokijua wewe kinakutakia laana. Ndio ibada ambayo Mtume wetu Muhammad ameisafiria kwenda kuibeba. Na ukitekeleza ibada hii ya swala, ya ayuha alladhina amanu rkau wasajidu waabudu rabbakum, ukitekeleza ibada hii ya swala ndio umetekeleza kodi ya kila kiungo ulichokuwa nacho katika mwili wako. Kwa kuswali, kwa kurukui, kwa kumwabudu Mola wako, ndio umetekeleza kodi Mungu anayoitaka. Kwa kuacha kwako swala ndio kila ulicho nacho kuilipia kodi. Ndugu zangu, tuswali, tuione ibada ya swala jambo muhimu, tusione ibada jambo la kupuuza. Unaswali unavyotakataka wewe, waona Mungu ana. Ndugu zangu, wajua kuna vitu vingine saa nyingine napenda kusema, lakini msichukie. Leo wewe umemtuma mtoto wako, nenda dukani kamnunulie sukari, kamnunulie ngano. Kufika mwanao anashangaa magari, unamhitaji? Jamani, Kiswahili tunamhitaji eh? Au mshamba? Si anashangaa mshamba. Sasa ndio wewe, wama khalaqtu jinna wal insa illa, sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Ukiwa wewe hufanyi ibada, unalima, unahangaika.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shamsulhudah أشرقت بالهدي في الظلم، بشرى.